Jambo,
Sijambo, sijambo bwana journalist.
unaweza zitambulisha kwa mtazamaji anayetutazama?
Ni yule yule mtoto wenu Delcat Idengo, artiste musicien mwenye alikuwa ndani ya jela.
Ndani ya jela.
Ndiyo.
Umetoka kabisa ndani ya jela sasa?
Hapa malgré que ni vile vile tu venye tuliachaka inje njo vingali bon, sisi sema nimetoka mprizo, hapana, ila lit inaendelea tu.
Aha.
Ndiyo.
Sasa sijui umefanya karibu siku ngapi ndani ya jela?
Miaka 2 hii na miezi 2 imeisha depuis le 10 Octobre 2021 nilikuwa ndani ya jela.
Aha. Sasa unasikiaje ukisha wasili hapo nje kabla kuondoka ndani ya gereza?
Nitajisikia mzuri zaidi sana wakati yenye ndaongea vitu vyenye niko navyo mumie kupitia nyimbo zangu tena.
Aha. Asante. Unajua mjini Beni saizi wanakutazama na wanakuwa na vicheko midomoni sababu wamekutazama uso kwa uso.
Ndiyo.
Sijui unakuwa na jambo gani la kuwapokeza akina dada, akina kaka wale ambao saizi wako na shambra shambra kabisa.
Itakuwa mzuri sana tuonane, nitafurahi sana, ila kwa sasa gisi tuko naongea kwanza vitu vya mtandao antuka vyenye mimi naambia population yote surtout Beni, Butembo na Goma a particulier na Kongo mzima, malalamiko ya raia na njo gisi banasemaka la voix du peuple c'est la voix de Dieu mkiswahili, sauti ya raia ndo sauti ya Mungu.
Aha. Ndio.
Antuka vyote vyenye balifanya pourvu que nitoke mu prison, nilisikia na niko mule ndani ke population atuka ilidemande liberation yangu, na ile njo mpaka saa hii ngali nanitushe na isha niletea furaha mingi sana tena sana.
Kwa kweli tunakushukuru redio za mji wa Goma na redio za nje ya mji wa Kongo zinakushukuru kabisa.
Nami pia nawashukuru, ila narudilia tena raia, aksanti sana sana kwa ile sauti ambayo mlilalamika mpaka tumeacha uhuru. Aksanti sana.
Asante sana.